Very good afternoon to you. Let's now take a look at the latest in the world of sports. My name is Robinson Okenya. We kick off with some boxing, and Tanzania's showboating pro boxer Karim Mutukazi Mandonga has promised to punish his Kenyan opponent Daniel Wanyonyi severely when the two pugilists square it out at the 10-round bout at the KICC Ballroom in Nairobi on Saturday night.
Mdomo tu wa Mandonga Mtu Kazi na kuletea ngumi ya kigeni. Hii ngumi imetoka Katari kushuka Tanzania airport, tumeipokea kwenye ndege na tukaisafirisha mpaka Arusha. Hii ngumi inaitwa Pereso Pereso. Akawa anauliza hiyo Pereso Pereso ni ngumi aina gani? Hii Mandonga mdomo mingi, hamna pereso hapa. Akaambiwa sasa kuwa mpole, usiwe na haraka, mambo yanakuja taratibu. Kawaida mabondia wengi hujua hawajui kuongea. Mabondia wanakuambia kama alivyokuambia kiongozi, mikono itaongea ulingoni. Mikono yako ina kazi nyingi, ina kazi ya kuoga, ina kazi ya kula, mikono ina kazi ya kuandika, mikono hiyo hiyo. Sasa ulingoni na mikono itasemaje? Na mdomo hii? Hii ni ngumi tu. Hamna maongezi mengi. Yaani za maongezi tunaongea hapa, ulingoni na unaenda kuongeleshwa na ngumi. Wewe ukikataa ngumi leo utakataa na maiki. Ukikubali maiki na ngumi utakubali. Sasa Mandonga Mtu Kazi, niko na viongozi hapa, nimekuja kukutana na bondia wa Kenya anaitwa Wanyonyi. Yaani huyu Wanyonyi nilimtumia ripoti mapema nikiwa katika msitu wa Kenya. Niliingia katika msitu wa Kenya bila Wakenya wenyewe kujua kwamba nimekuja na ngumi ya kigeni. Hii ngumi imetoka Ukraine kwenye mlipuko wa mabomu. Yaani mabomu yalipolipuka Ukraine ndio ikazaliwa ngumi katikati. Hii ngumi inaitwa Sugunyo. Hii Sugunyo ni hatari. Na watu wengi hawajui neno maana Sugunyo ni nini. Watapata maana siku ya kuingia kwenye fighting ndio watajua ile ngumi inaitwa Sugunyo ina kazi gani kutoka Ukraine kwenye mlipuko wa mabomu. Hii ngumi kaletewa Wanyonyi. E bana, anatakiwa awe makini kwa Mandonga Mtu Kazi. Hiyo ngumi Sugunyo akipigwa kwenye tumbo kama hajavaa Pampers ataharibu hali ya hewa.